Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye meza ya magazeti leo tarehe 30 mwezi wa kwanza. Tunaenda siku za mwisho mwisho za mwezi wa Januari na leo ni tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Karibu tena kwenye meza ya magazeti ambayo inaruka kila siku saa 3 asubuhi, lakini pia nikusisitize usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Serengeti Online TV, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha klipu zetu. Lakini pia bila kuwasahau Vodacom. Vodacom ni wadhamini wetu ambao wanatufanya kipindi chetu kiweze kwenda hewani kila siku. Lakini pia wanakwambia kwamba kamilisha miamala kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli. Alafu pia bonyeza huduma za kifedha, lakini pia kamilisha kwa kubonyeza songesha. Ukishabonyeza songesha watakwambia unakubaliana vigezo na masharti, utakubali ndio, alafu utaingiza namba yako ya siri na utakuwa umetisha na utasubiria kukamilisha miamala yako. Bana, ndani ya studio leo kwenye meza ya magazeti na mchambuzi mwenzangu ataenda kukuhabarisha mengi yaliyotokea Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia michezo, burudani na kadhalika.
E bwana, tukiangalia gazeti la Mwananchi hapa mezani, e bwana, kichwa kikubwa cha habari anakuambia maswala kibao kifo cha madereva wa malori. Bwana Rasi Chalamila aunda tume azuia mazishi hadi apate majibu. Hii ni habari utaipata katika ukurasa wake nambari 4. Lakini kuna habari nyingine anasema kwamba Wizara ya Maji ilivyomtesa JPM miaka 5. Hii utaipata katika ukurasa wake nambari 2. Pia anasema habari nyingine anasema kwamba ndoa za chapuchapu chanzo cha talaka. Bwana, imekuwa tayari gumzo tena. Hii utaipata katika ukurasa wake nambari 5. Askofu Shoo amvaa meya aliyewavua barakoa. Askofu Shoo amvaa meya aliyewavua watu barakoa. Bana, hii utaipata katika ukurasa nambari 3. Lakini kuna habari nyingine anasema kwamba Bariki yatoa matumaini deni la serikali. Bana, hii utaipata katika ukurasa wake nambari 4. Lakini kuna habari nyingine hapa za kijamii anasema kwamba mwanafunzi azira kwa kipigo cha mwalimu kisa kiazi. Bwana, hii tatizo hili. Mwanafunzi azira kipigo cha mwalimu kisa kiazi. Bwana, itaipata katika ukurasa wake nambari 3.
Katika gazeti la Nipashe anakuambia RC azuia mwili wake kuzikwa. Ni anayedaiwa kuwa kuuawa katika purukushani za trafiki, na hii pia utaisoma katika ukurasa wa pili. Namuona hapa pichani, namuona Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akizindua mradi wa maji wa Ziwa Victoria kwa maji ya kupongwa na Isaka wenye uwezo wa kunufaisha watu 115,600. Thamani ya mradi huo ni zaidi ya bilioni 2, bilioni 23 za Kitanzania. Na hii pia utapata katika gazeti hili la Nipashe. Waziri aagiza kuchunguzwa mpango nyumba za watumishi, lakini pia utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa pili. Naam, unaambiwa kwamba ukurasa wa 3 anakwambia vitambulisho wa machinga sasa kuandaliwa kidigitali. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwamba serikali inatarajia kutoa vitambulisho vipya vya wananchi vya wamachinga vilivyoboreshwa ambavyo vitakuwa kwenye mfumo wa kidigitali, na hii pia utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3. Corona ilivyopokewa kwa nidhamu ya kujifunza, na hii pia utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3. Gwajima atoa maagizo mazito kuzuia ukatili wa wanawake na watoto, na pia utaisoma gazeti hili la Nipashe kwenye ukurasa wa 3. JPM azindua mradi wa maji uliopeleka neema kwa maelfu, na hii pia utaisoma katika gazeti hili utaisoma kwenye ukurasa wa 3.
E bwana, katika gwiji la habari, Habari Leo, yani anasema kwamba kichwa kikubwa hapa cha habari anasema Magufuli aagiza shida ya maji iishe. E bwana, utaipata katika ukurasa wake nambari 2. Anasema kwamba ubia wa Bariki serikali waingiza trilioni 1.9.
Utaipata katika ukurasa wake nambari 4. Lakini vile vile hapa anasema kampuni 8 nchini kuingiza sangara Sudani. Utaipata ukurasa wake nambari 4. Lakini hapa anasema kwamba Majaliwa atoa miezi 2 uboreshaji vitambulisho vya wamachinga. Utaipata ukurasa wake nambari 4. Lakini hapa anasema kwamba anusa uhalifu ongezeko la talaka, aagiza polisi utafiti. Utaipata katika ukurasa wake nambari 3. Lakini pia hapa anasema kichwa nini, habari nyingine huku juu anasema kwamba Gwajima awabana maafisa ustawi kukubali ukatili. Utaipata katika ukurasa wake nambari 3.
Naam, katika gazeti la Uhuru unaambia kwamba JPM awashukia wakandarasi, na hii pia ni amwagiza waziri wa maji kuendelea kuwatumbua wakandarasi, na hii utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa pili. Namuona Rais John Pombe Magufuli pichani na viongozi wengine akizindua upanuzi wa mradi mtandao wa maji, naam, katika ziwa Victoria kwenda mji mdogo wa Kapongwa na Isaka wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga jana. Kutoka kulia ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack, mbunge wa Shinyanga mjini na naibu waziri wa maji wa nchi ofisi ya waziri mkuu Dr. Sera mbunge ajira vijana na wenye ulemavu. Naam, katika gazeti hili pia unaambiwa kwamba naam, mwalimu matatani kwa kuwapa mimba wanafunzi. Mwalimu anaanza kumharibu mtoto ambaye tunamtegemea awe kiongozi. Lakini pia walimu ndo wanakuwa hivi kesi zimekuwa nyingi mister, yani zimekuwa tatizo ambalo jamii, yani watu wakiwa wakilalamika kwamba walimu wanakuwa wanajikuta wanageuka wanaanza kuwatamani mwanafunzi wake.
Sana.
Naam, na hii gazeti na habari hiyo utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 5. Unaambiwa msomi wa chuo kikuu anayepiga pesa kupitia biashara ya chapati. Naam, na mwanzoni nilikuwa na muadhibu, niliona biashara zimenifelisha masomo. Na hii pia utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 19. Naam, na unaambiwa kwamba Mtanzania Mwafrika wa kwanza kuasimulia alivyopokea tuzo ya dunia akiwa kijijini. Ni utafiti uliofanywa na Dr. Joyce Singano na wanasayansi ni ule wa Uingereza na Profesa Paulo Parson, Dr. Chris Nicholas mwaka 1996 kwa ukusanyaji na utafiti wa sampuli za ardhini, na hiyo utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 4. Siri ya mtendaji mkuu wa Simba hadharani, na hii pia utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 24.
Bwana, katika Jamvi la Habari anasema habari kubwa hapa, kazi inaendelea na JPM. Bwana anasema kwamba upekee mradi wa maji Ziwa Victoria. Bwana hapa Magufuli anasema kwamba mikoa 17 itanufaika na mradi huu mkubwa unaotumia fedha za ndani. Lakini pia JPM anasema kwamba jana alizindua mradi wakagongwa na Isaka mkoani Shinyanga ulionufaisha wananchi 115,600. Bwana, ni mradi mkubwa sana huu brother.
Kubwa sana, bilioni 23.
Anasema kwamba gharama za mradi huu mzima ilikuwa ni bilioni 23.1. Utahudumia vijiji 22 watakaopata maji, watakaopata lita 9,832,600 za maji kwa siku bwana. Kazi kubwa sana hii.
Kazi kubwa sana ya JPM.
Lakini anasema kwamba tena hapa leo zamu ya Tabora kuzindua mradi wa maji wa shilingi bilioni 617. Bwana, kumbe Tanzania tuna hela bwana.
Ule ulikuwa ni bilioni 23, huo ni bilioni 600.
Bilioni 617 bwana, hii ni pesa yote ya ndani.
600.
Hatujachukua mkopo hapo bado.
Na huo ni mradi ambao anavuta maji kutoka Ziwa Victoria kusambaza katika hiyo mikoa yote Ya kanda ya Ziwa.
Bwana, utaipata katika habari nzima, utaipata katika ukurasa nambari 4. Lakini anasema kwamba hapa habari nyingine anasema kwamba serikali kutoa vitambulisho vipya vya wamachinga. Hii utaipata katika ukurasa nambari 5. Lakini hapa Dr. Abbas Tanzania aagiza Dr. Abbas Tanzania inazingatia tahadhari dhidi ya corona, ukurasa nambari 5.
Naam, katika gazeti hili la Uhuru, Uhuru michezo, wanawake michezo, unaambiwa Azamu yaivutia kiasi Simba, na hiyo utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3. Zuchu kukimbiza tuzo za MTV mama, na hii ni habari za burudani, utaisoma katika ukurasa wa 13. Siri ya mtendaji mkuu Simba Sports Club sasa ni hadharani. Nilifanya kazi ya usajili za utendaji na nimeweza, na ndio maana bodi imenipa nafasi hii. Na hivyo utasoma gazeti hili ukurasa katika gazeti hili la Uhuru michezo. Naam, unaambiwa kwamba Irene Uwoya hataki mwanaume, na hii pia ni ukurasa wa 12. Huyu ni msanii kabisa, star Tanzania na mwigizaji wa filamu za kibongo. Anakwambia hataki mwanamume, sijui shida ni nini. Lakini pia anakwambia ligi ya mkosha mwenyekiti TWFA. Na hii pia utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 23. Cardi B amkubali Priyanka. Ni rapa mwanamke nchini Marekani. Cardi B amempongeza star wa filamu kutoka India Priyanka Chopra kutokana na ubora wa filamu yake mpya inaitwa The White Tiger.
Lakini tukumbuke kwamba huyo bibie Chopra huyo alishawahi kuchukua mrembo
Urembo wa dunia.
urembo wa dunia miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anastahili sifa zake. Lakini tukiangalia hapa gazeti la Jamvi Sports anakuambia kwamba wazee wa Yanga kuandamana kupinga uamuzi wa TFF. Bana, sijajua Yanga wanataka kuandamana nini, lakini habari utaipata zaidi katika ukurasa nambari 20. Lakini hapo hapa anasema kwamba kocha wa Simba ataka makombe yote. Bana, jamaa amepania. Kwa hiyo Simba sasa hivi tutegemee vikombe vyote ni vya kwao yani.
Vya kwao ndio.
Miaka mingapi? Miaka miwili yani.
Jamaa ana attitude sana.
Ila sijajua, tumpe nafasi. Hii utaipata katika ukurasa wake nambari 20. Anakuambia kocha wa Liverpool Koplo, tulistahili kushinda kile kipigo cha Tottenham, mechi ya I think ni juzi, Liverpool iliposhinda bao 3-1. Amesema kabisa hapo bwana, ile mechi sisi tulistahili kushinda kwa sababu tayari kuna viungo walikuwa wakina beki yule Van Dijk alikuwa ndani, kwa hiyo walikuwa wanastahili kabisa kushinda. Lakini hapa anasema kwamba mshambuliaji hatari wa Yanga awasili da bwana, wale waliokuwa wakimsubiri yule mshambuliaji wao wananchi sasa utaipata katika ukurasa nambari 20.
Naam, katika Habari Leo michezo anakwambia Al Ahly TP Mazembe waisafishia njia Simba. Naam, na utapata katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Diamond akiri mzee Abduli sio baba yake. Na hii pia utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 21. Simba na Mungo kuanza viporo ukurasa wa 23. Naam, utaipata kwenye gazeti hili la Habari Leo michezo. Unaambiwa bingwa Simba Super Cup kulamba shilingi milioni 15. Na hii pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Na mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, ulikuwa nasi kwenye meza ya magazeti leo tarehe 30 Januari mwaka 2021. Usisite kutufuatilia tena kesho wakati kama huu, lakini pia nikusisitize usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Serengeti Online TV, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha clip zetu. Nikutakia wakati mwema, asanteni na bye bye.